We tend to think that it is up to us. Me, my family, my children, and I'm done. I don't think about other people. I don't care. And we see that unapata kwamba watu wanatapeliwa, wanauziwa maji ya uzima, wanauziwa. Hii maji ukienda kukunywa utapona. Hii maji ukienda kukunywa biashara. Mtu anatembea na maji, anatembea na kifagio, anatembea na vitu vinakuwa ni kama cult. Inakuwa ni kama tu ni kama wewe na mchawi na mganga, we are equal. You are equal. Because unachukua nafasi ya kuweza kukupiga magoti na kumtafuta Mungu, unaenda kutafuta watu. Naenda kanisani hata mimi, lakini naenda kanisani ambapo najua nitafunzwa neno la Bwana, nitajua kwamba nina uwezo wa kuaccess mbingu na kumtafuta Mungu, sio kutumia mchungaji. Na waheshimu watumishi wa Mungu. Nazidi kuparamia na kunyenyekea polepole, nikizidi kupata mafunzo ili nisonge mbele kwenye neema ambayo Mungu amenipanga ndani, kwa sababu ya kizazi changu ambacho kiko in this generation ambayo imejaa mambo mengi kwenye vijukwaa vya mawasiliano. That we are going to have Jesus on the airwaves. We are going to have a sober broadcast in our airwaves. We are going to be of a different, to impact people, empower people, and to inspire people. We are not going to be people ambao tunataka kuwakula kutumia mbinu zile za uconman kutafuta utajiri, kwa sababu tunaona watu wanatajirika. And I know what I'm saying. I started this journey as a communication specialist many years ago. I have never used any platform to do anything that is contrary to my faith, because I know what I'm doing. Kama haijalishi unakula kidogo au kikubwa, unaiba kisiri au kiwazi, unaiba kijanja au kijinga, unapora wenyewe au na wengine. La msingi ni kwamba kama Israel, aina yoyote ya dhuluma na upindishaji wa haki, matunda yake utakula wewe, wanao na wajukuu zako. Kilicho kitamu leo kinaweza kisiwe kitamu kesho. The spirit of conmanship imeingia watu, spirit of Gehazi, spirit of conmanship imeingia watu. People are in a battle, they are fighting. Learn your lessons and run your race. The double L and double R always keep me on touch to run my lesson and to run my race. So in the cave of Adullam, ya Adullam, David alivyokuwa pale alitamani maji. Unaweza nyima kila kitu, lakini nikiwa na maji I'm very sorted. Kwa sababu nikiingia kwenye jangwa nikiwa na maji, hapo ni kumtafuta Mungu na kunywa maji. Wengine wanawa uso na unasonga mbele. Mtu aliye nawa uso na asiye nawa uso unaweza kutoa different. Adullam express a desire for drink of water, kukata kiu from the well in his hometown of Bethlehem. Yalikuwa ni maji ambayo yalikuwa very fresh. Maji fresh utayajua, ya chumvi utayajua. I have traveled and I can tell you when we go to the coastal region, kuna maji ya chumvi pale. Na maji, biashara ya maji katika maeneo ya Dar es Salaam, ukiingia maeneo ya Mombasa kule, maeneo ya Kwale na kadhalika, when you go hata kule Tanga, utapata kwamba biashara ya maji na boom, because most of the utapata kwamba maji walio nayo ni ya chumvi. Sasa huyu David alitaka maji, which was and then na kisima kimekaliwa na Wafilisti, umekaliwa na adui na ni nyumbani kwao. Three of his mighty warriors, three heroes, overheard his casual remark and fought their way though the enemy lines to draw water from the well. Walitaka tu kuingia kule waletewe mfalme maji. Waliriski maisha yao. Watu wanariski maisha yao kwa sababu ya kujenga maono ya watu. Watu wanariski maisha yao kwa sababu ya kuweza kuona kwamba vitu vinaenda sawa katika hiyo kampuni. Watu wanariski their life kuona kwamba huyo dereva unamchukulia ni mtu wa kawaida, ana risk life yake kuona kwamba wewe, watu wana risk life yao kuona kwamba wewe leo hii umekuwa bishop. Watu wana risk life yao, yeah, they were on the battlefront fighting for each and everyone. Na watu wana risk life yao kuona kwamba unakuwa waziri, unakuwa nini? Unakuwa president. Watu wana risk life yao kuona kwamba you are becoming who you are. The moment you sit on that throne, you neglect them. You take them like they are nothing.
Yeah, you treat them like they are nothing. People risk their life to come up with ideas and they offer the ideas on the table. When you do this, you can do that. We cannot go back and say that, oh, thank you for the idea that you gave me. It is working. People risk their life. Yeah? Watu wanajisoak kwenye maandiko, wanaombea watu. They cannot be public. They are praying in the secret. The Lord, bless these people. Bless this kind of people. Bring this idea, God, on board. Make it fulfilled. They are praying. They are fasting. When things are working out, you are supposed to say that, by the way, what you said, it is working. Three of these mighty warriors, they risked their life. Three heroes overheard his casual remark and fought their way through the enemy's lines to draw water from the well, bringing it back to David. However, David, recognizing the extreme danger the men faced, refused to drink the water, pouring it out as a sacred offering to the Lord instead. I said here yesterday that kuna wakati ambapo nilikuwa nafanya kazi Bungoma. Uwekwa shift ya saa 9 very early in the morning bila hata gari ya kupeleka kazi. You are risking your life. Even my late mother wakati mmoja akaniambia, you just come out of Bungoma. Si kupeleka nini, then you are risking your life. No. I cannot, ai waje kubeba. Nilifukuzwa siku moja na watu ambao walikuwa wale wabaya, wanachinja watu. Yeah. Afadhali udeal na wanyama kuliko kudeal na wanadamu. Let me tell you, wakati wako very violent, wanatafuta maisha yako, watakumaliza. Sasa nikabaki nikapata kuna sehemu ambayo unaweza pita ambapo kule ni maeneo ya maboma za watu, lakini mbwa ziko pale zinabweka. So mimi najua mbwa ikibweka haiumi. I used that route for nyumba saa 8, saa 7:30, going for this ministry, because I called it it's not a job, it's a ministry now. Offering myself to be a blessing to God in that airwaves. And God has been so faithful. Yeah. We cannot risk about working for God and you go like that. He will see. Yeah. Unaenda. Lakini hii kwa ukijua, haijalishi unakula kidogo au kikubwa, unaiba kisiri au kiwazi, unaiba kijanja au kijinga, unapora mwenyewe au na wengine. La msingi ni kwamba kama Israeli, aina yoyote ya dhuluma na upindishaji wa haki, matunda yake utakula wewe, wanao na wajukuu zako. Kilicho kitamu leo kinaweza kisiwe kitamu kesho. David alipoona ile maji inakuja, aliamua hapana, I'm not going to drink this water. Aliona damu ya wale vijana ndani ya hiyo maji. Kwa sababu gani? Wameriski maisha yao kumletea maji ya kunywa. David was hiding in the cave of Adullam during the time when the Philistine had a military camp in the nearby valley of Rephaim. David was homesick and in passing longed for a drink from the well at the gate of his childhood home in Bethlehem. Those people in America, they know what it means to have a homesick. Those people in the UK, na labda huna fare ya kufika kwenyu ushago ya kununua, ya kupanda ndege ticket. Yeah, they know what I'm talking about. There is a time that you feel a homesick. You want just to be around your people. You want to be just around home. Yeah? And you want to feel that there's a serene of your home or homestead. You want to be just home. Not because that you've lacked anything, but you want just to be that home. Yani, uone unakula chakula ya mama yako amekupikia kidogo pale. Yani, because amekulea, you uzungumze na baba yako mzazi. You want to be just home. So David was homesick. Three of David's most courageous men, though not explicit named in all version, had his longing. The brave deed, breaking through lines. These three heroes ventured into the enemy occupied territory to reach the well in Bethlehem. Waliriski maisha, wakaingia pale ndani, wakavuka vile vijibari vyote vilivyokuwa vimewekwa, walivuka. Obtained they successfully drew water from the well and brought it back to David. Wakafanikiwa kuchota maji na kuingiza na kumpelekea Daudi. David responded, hata mimi inanifurahisha sana. Refused to drink, and instead of drinking the water, David poured it out on the ground. Wewe vitu vingapi wamekuletea unabaki tu unavichukua tu, unajua tu hapa hivi hata hakuna. Yeah? Hata hapa hakuna. Yeah. Hata afadhali tu unyimwe kwa vitu upatiwe vitu ambayo ni ya ujinga. Yeah? Na wakati mwingine unaweza kuwa unapatiwa vitu ambao namna hiyo unaona kwamba hii haihitaji kuweza kuchukua, hii itani corrupt. Hii ni ya ujinga tu, itani corrupt. Badala ya kukataa una cooperate, unaibia kampuni, unaibia ministry, unaibia taasisi, unaibia wengine, hata wanaibia mpaka wanajiiba wenyewe. Wanajicorrupt. People have corrupted, wame contaminated their future because of doing things that are contrary. Yeah?
Kuna wengine nafaa tu hii, unaona kwamba hii tunabidi tu atolee Mungu sadaka, hii tuambie tu Mungu kweli namna hiyo, iingie tu kwa huduma ya Mungu ifanye kazi. Yeah, instead ya hivyo ni tumbo ndio mtu anataka kujaza tumbo, anajaza tumbo, anajaza tumbo, anajaza tumbo. Yeye akiingia tu kwa madhabahu ni kujaza tumbo. Yeah, afikiri kuhusu kwamba kazi ya Mungu inapelekwa na gharama. Yeah, yeye amevaa vizuri, ametembea vizuri, amepeleka gari vizuri, mambo yake inamuendea vizuri. He doesn't want to care about other things. Oh, anaona kwamba na mimi nitakuwa hapo kwa muda mfupi, nitapelekwa transfer. So maendeleo inafanya kazi gani? Na wala usaidizi. I always pray to my God, when you give me a platform and a ministry, when you are going to give me that ministry, let me be a blessing to people. Give me mahali ambapo naweza toa uwezo wa kifedha so that I can be a blessing to many people. Yeah, there are people who are sleeping hungry. They can come have that mercy basket ya kusema kwamba waliokuwa wana chakula kwao na wapatie, wanaohitaji twende huduma na wao na walipia. Wachungaji wanakaa vizuri. Yeah. Wachungaji sio wanaishi maisha ya kusema kwamba wanakaa vizuri. Yeah. So they concentrate on serving God. But many people here outside here, we are talking as a servant of God, they are going through some rough and tough times. Sasa injili yao inabadilika kuwa ya injili ya pesa, wakati ambapo inafaa ya kuweza kumtukuza Bwana. Na wanaona kwamba tunakamuliwa. Instead waone kwamba wanatoa kwa sababu ya huduma ya Mungu, kwa sababu wafunza vile wanaweza kukaa vizuri na kuweza kuenenda katika njia ambayo inapendeza. It not begin, inaanzia top. Na top kama samaki kama ameoza kutokea juu kwa kichwa. The rotten. The whole is rotten. I'm sorry to speak and to begin my broadcast this morning this way, but that's how God wanted. Symbolic act. He refused to drink it because it represented the lifeblood of the men who had risked their own lives to get it for him. The second offering, he offered the water to the Lord, honoring the sacrifice of his men. Kuna vitu ambavyo vinaweza letewa, wewe unabaki unasema kwamba acha mimi nikapeleke kanisani kwa sababu ya kumtukuza Bwana. Yeah. Au ukatai kuvipokea. Lakini unasema me let me channel it to the God, to our Lord who is the provider. Yeah. Hakuna ile wakati unapanda mbegu kwa wakati ambapo ni wa uchungu. Yeah. Kwa sababu wakati ambao unapanda hiyo mbegu inakuwa kwamba it's your sacrifice. Yule mwanamke alitoa kitu ambacho hakipo, na Yesu akasema kwamba kwa wote huyu ndiye ametoa zaidi. Wengine wanaweza toa kwa kujigamba. Yeah. Na watumishi wa Mungu, Mungu awasaidie sana, mkiwe makini. Msiwapende wale washirika ambao ndio sasa ndio wanaona kwamba wako na packet kubwa. Wale ambao wana packet kubwa na waneglect. You never know what God is preparing you for. Yeah. You never know. You never know what God is. You love everyone. Ameingia kanisani, aliye nacho asiye hana. Yeah. Because you are a servant of God. Yeah. Daudi aliangalia kona hii, hapana, sikunywi. Yeah. Kuna vitu ambavyo unaweza kuangalia useme hapana, hii hapana. Yeah. I don't know if I'm communicating, but I think the message is home. We thank God for this particular revelation this morning. Good morning.